Habari ya saizi jamani, tunaendelea na sehemu yetu ya nane tulipoishia. Sasa tusisahau kulike pamoja na kushare jamani. Bidada baada ya kumpeleka mwanaume wake hospitali na kuambiwa hali imekuwa mbaya zaidi, na alipiga simu kwa ndugu wa mwanaume wakamjibu na kumwambia, kwa kuwa muliamua kuishi huko, basi wewe fanya chochote unachokijua na usitushirikishe kwa kitu cha aina yoyote. Kwa hiyo mwanadada akaanza kupambana yeye kumuuguza mume wake. Anasema mwanaume ameugua ndani ya miezi 4, hali ilikuwa mbaya zaidi, hali ilikuwa mbaya zaidi. Na huyo mwanaume baada ya hali kuwa mbaya zaidi, kumbe mwanaume wake alikuwa na changamoto ambayo ilikuwa na yeye tayari imeshamkumba, na daktari alikuwa bado anasita kumwambia. Sasa mwanadada siku moja akiwa nyumbani alipigiwa simu na jirani yake wa huko huko Mwanza na kuambiwa, bwana, mimi nahisi mume wako kwa mpaka sasa jinsi alivyo, kwa sababu amepungua, amekuwa kama mtoto mdogo. Na mwisho wa siku bidada anaenda kumfuata daktari na kumwambia, kwani vipimo vya mume wangu vinaonyesha shida ni nini inayomsumbua? Lakini daktari akamwambia, mume wako ameathirika na ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo mwanadada baada ya kuambiwa hayo maneno na akastuka, na mwisho wa siku anasema kiukweli niliishiwa nguvu, yani nilikuwa nimestaajabika na kuwaza sana, huyu mwanaume wangu haya mambo ameyatoa wapi? Na kiukweli nilipata wasiwasi na kumwambia daktari, tafadhali naomba na mimi unipime sasa hivi. Na baada ya bidada kupimwa, yeye akaonekana hajaathirika na virusi vya ukimwi. Sasa mwanadada akaanza kujiuliza huyu mwanaume wake ameutoa wapi huo ugonjwa? Na baada ya mwanaume kutibiwa na hali ilipokuwa mbaya zaidi, japokuwa alikuwa anaweza kuongea mdogo mdogo, sasa mwanadada kwanza akawapigia simu ndugu wa mwanaume na kuambia, jamani, mtoto wenu hali imekuwa mbaya zaidi na mtoto wenu shida inayomsumbua ameathirika. Baada ya kuambia hivyo, ndugu akachachamaa na kuanza kumtukana na kuongea maneno machafu na kumwambia, sisi kijana wetu hawezi akapatwa na huo ugonjwa, na huo ugonjwa basi wewe ndiye ambaye utakuwa umempa huyo kijana wetu. Kwa hiyo tunakuomba ukae, yani tunakuomba tafadhali ukae mbali na kijana wetu. Kwa hiyo baada ya familia kusikia hivyo, ikabidi fanye mchakato sasa wa kufuatilia kutoka Mwanza, na jamaa akatolewa Mwanza mpaka kuhamishiwa huku Dar. Na huyu mshikaji alipoletwa Dar, sasa ndugu alipofika na kweli wakadhibitisha kuwa kweli mtoto wao ameathirika, na ndugu akaanza kupiga kelele na kulalamika kuwa huyu bidada ndiye aliyempatia huo ugonjwa kijana wao. Na bidada akamwambia, jamani, mimi huo ugonjwa sijampatia huyo kijana. Na ndugu akamchukua bidada na kumpeleka mpaka kumpima, bidada akaonekana huo ugonjwa yeye hana. Kwa hiyo sasa ndugu wakaanza kupata wasiwasi na kumuhoji yule kijana na kumwambia, hivi tangu umeachana na mke wako umekutana na mwanamke gani kabla ya kurudiana na huyu mke wako? Lakini jamaa akamwambia, sijakutana na mwanamke wa aina yoyote zaidi ya huyu ambaye mlikuwa mmenitafutia nyinyi wazazi wangu. Huyu ndiye ambaye nimekutana naye, lakini hakuna mwanamke mwingine yoyote. Baada ya wale wazazi kuambiwa hivyo, kiukweli bidada anasema mamake alikuwa ameanguka na pressure, na mwisho wa siku mama alizimia. Baada ya masaa kupita, mama alipozinduka na akaitisha kikao na kumwita huyo mwanadada ambaye alikuwa ni mke wa mtoto wake. Baada ya kumwacha huyo, akamtafutia mwanamke mwingine na kumuozesha. Baada ya kumchukulia huyo bidada na kwenda kupima, kweli bidada ikaonesha tayari ana virusi vya ukimwi. Na mwanadada yule kumbe alikuwa ni mtu ambaye kimuonekano ametulia, lakini alikuwa ni mwanadada ambaye hajatulia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo familia ikawa inalia na kuagua kilio, na mwisho wa siku jamaa akawa anasema, mama yangu wewe ndiye umenitafutia haya yote, mama yangu wewe ndiye ambaye umenikatili na kunichukulia na kunifanyia dhuluma kwenye maisha yangu ya ndoa. Ulimtoa mwanamke niliyemchagua mimi na ukamleta mwanamke ambaye wewe kwako uliona ni sahihi, na angalia haya yote ninayoyapitia, chanzo ni wewe mama yangu. Najuta mama yangu, sijui hata nikwambie nini, lakini Mwenyezi Mungu atakulipa, na hiki ndicho Mwenyezi Mungu alichokuonesha, kwa sababu uliamua kunifanyia dhuluma, kunitafutia mwanamke unayemtaka wewe na kunigombanisha na mwanamke wangu. Haya sasa, ulijua kijana binti wa watu ndiye ameniletea matatizo, lakini kumbe huyo ulomtafuta wewe ndiye ameleta shida. Kwa hiyo jamaa kwa sasa hali yake ikazidi kuwa mbaya. Sasa mwanadada pamoja na yote Anasema alikuwa anaenda hospitali kama kawaida akimpelekea matunda na nini, na mwisho wa siku jamaa hali yake ilipokuwa imekaa fueni, na baada ya kutumia tiba, sasa jamaa akawa sasa anaishi na huyu mwanamke ambaye alikuwa ni mke wake wa kwanza, na mwanamke akimwambia usijali, na wewe kuwa na amani, na mimi sitokuacha, nitabaki na wewe katika maisha yangu yote, usijali, amini, sitokuacha mume wangu, mimi nakupenda sana. Sasa familia ya mwanamke ikaanza kumwambia haiwezekani wewe kuishi tena na huyo mwanaume, kwa sababu kwa huo ugonjwa uliokuwa nao hatutaki binti yetu na wewe ukukute. Kwanza walikudharau, yaani sijui walikufanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo tunakuomba, hatutaki tena kukuona wewe na huyo kijana. Sasa mwisho wa siku huyu mwanamama ikabidi amwambie mume wake na kuomba tuondoke sehemu nyingine tukafanye maisha yetu, tukimbie huu umati wa familia yako na familia yangu, kwa sababu hali ishachafuka. Mwanaume akamwambia mwanadada, na kuomba sana niende kwanza nyumbani kwangu nikaongea na familia yangu. Sasa jamaa alipoenda nyumbani kwao na akamwambia mama yake mzazi, mama, nilikupenda sana, wewe ni mama yangu, najua ulinitafutia mwanamke ambaye kwako uliona ni sahihi, na huwezi kunitafutia mwanamke ambaye ulitaka nipotee, lakini mama yangu, siku zote maisha yako hivyo, kila mtu mpe nafasi mtoto wako wa kuolewa na mtu anayemtaka yeye, wa kuoa mwanamke anayemtaka yeye, usije ukajaribu kuingilia mahusiano ya watu, kwa sababu mimi ndiye niliyechagua na moyo wangu ndiye uliyemchagua yule mwanamke. Kitendo cha kuniachanisha naye ni sawasawa na kunidhulumu mama yangu, na mimi leo nadhani unaweza kuwa ni mwisho wa kuniona, usinione tena. Sasa mama akashtuka na kumwambia unataka kufanya nini? Lakini jamaa akamwambia mimi huwezi kuniona tena mama yangu, huwezi kuniona tena, lakini kwa hiki ulichokifanya na kusamehe, najua kitakuumiza kwenye maisha yako yote, na kusamehe mama yangu. Jamaa akaamua kuondoka. Sasa familia ikajua labda jamaa ameenda kwa yule mke wake. Sasa huyu mwanamke wa huku anajua jamaa ameenda kwao, anashangaa mida inaenda, jamaa arudi, mawazo yake, anapiga simu huku nyumbani, na nyumbani anamwambia mbona jamaa ameondoka muda mrefu, amekuja huko kwako. Sasa na binti akamwambia huyu mwanaume huko hajafika. Familia ikaanza kushtuka na kutaharuki, kuanza kumtafuta. Sasa jamaa nyumbani kwao kidogo pembezoni kulikuwa kuna baadhi ya miti, kumbe jamaa alikuwa ameenda kujinyonga. Jamaa anatafutwa, anakutwa kwenye mti amejitundika akiwa amejinyonga. Kiukweli bidada anasema nilipata stroke ambayo ilinisumbua sana na nilishtuka, nililia sana. Kiukweli mwanadada jamani, anasema maisha yake akaona sasa yanaenda kubadilika, na maisha yake akaona ameingia kwenye mtihani mgumu, na anasema familia ya mwanaume ililia kiasi cha kwamba wakaanza mpaka kuniomba msamaha, na siku zikasogea, msiba ukapita. Sasa bidada anasema baada ya msiba kumalizika, mama mkwe akanifuata na kuniambia, binti yangu, najua nimekukosea mengi, nimekufanyia mengi, lakini naomba unisamehe kwa sababu kijana wangu najua amefariki bado akiwa na kinyongo na mimi. Ukinisamehe wewe binti yangu, naamini kijana wangu huko aliko naye atakuwa amenisamehe, na kuomba unisamehe sana mama yako kwa yale yote ambayo nimekufanyia. Najua kweli wewe ulikuwa ni sahihi kwa mwanangu, lakini mimi pia ni kama mwanamke mwenzio, nilichagua mwanamke ambaye niliona ni sahihi kwa mtoto wangu, kwa sababu hakuna mzazi anayependa kumwona mtoto wake akienda sehemu ambayo anaiona yeye sio sahihi. Kwa hiyo nakuomba sana, nakuomba sana. Lakini bidada akamwambia mama, usijali, mimi sijawahi kuwachukia, na ndio maana mpaka niliamua kutoa figo kwa ajili ya kumpa binti yako. Mimi nilikuwa na moyo mmoja, sikuwahi hata siku moja kuwekea kinyongo ndani ya nafsi yangu, kwa sababu nilijua tu wewe ni mama, una uchungu na mtoto wako na unakitafuta kitu ambacho unakiona ni sahihi kwa familia yako. Na bidada baada ya kuongea hayo maneno akaamua kuondoka na kwenda kuanza maisha yake, na bidada akarudi tena Mwanza. Jamani, mwanadada kwa sasa yuko Mwanza, na mimi alishia kisa hiki na mimi kwa sababu nilikuwa naongea naye, na mwanadada huyu yuko Mwanza anafanya maisha yake, na kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu ana mwanaume mwingine ambaye ameolewa naye huko Mwanza, na bidada amejaliwa kupata mtoto mwingine tena mmoja. Kwa hiyo jamani, mwanadada anamaliza stori yake na kutuambia jamani, maisha sometimes na changamoto. Wazazi, mtoto anapompata mwenza anayemchagua yeye, basi tafadhali jaribu kuyasikiliza mawazo ya mtoto wako, jaribu kuyasikiliza mawazo ya binti yako, kwa sababu maisha ya ndoa huwa anayechagua ni yule anayeenda kuolewa. Yaani kijana anayemtaka mwanamke, basi usije ukakatiza, usije ukaingilia mahusiano ya kijana wako. Kwa hiyo jamani, bidada anatuambia wazazi wote, tafadhali tujaribu kufuata hisia za watoto wetu.
Yasija yakatokea kama haya yaliyotokea. Na huyu mwanadada kwa sasa ananiambia, kaka yangu, namshukuru Mungu, naishi kwenye nyumba yangu, nafanya biashara zangu, na mimi kiukweli japo mpaka leo nina uchungu, lakini ndo hivyo, haina jinsi, kila kitu kimeandikwa na kila kitu kitapita. Kwa hiyo jamani, asanteni sana kwa wale wote mliokuwa mnasikiliza kisa changu na yani wote mliokuwa mmenisapoti. Tutaendelea kutoa visa vingine na mikasa ya watu inayowakuta kwenye maisha. Asanteni sana, mlikuwa na mimi Manova TZ. Jamani, tutaendelea kuwa pamoja, tuombeane dua na watakia jamani siku njema.